Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza mchezo wa soka nchini itamlipa mshahara mwalimu wa timu ya taifa Taifa Stars Adel Amrouche ambaye ni raia wa Ubelgiji mwenye asili ya Algeria. Hayo ameyabainisha Machi 7 mwaka 2023 wakati akimtambulisha kocha huyo Mtumba jijini Dodoma. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana aliyeambatana na naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma na katibu mkuu wa wizara hiyo Saidi Othman Yakubu.
Nitambue uwepo wa ndugu Adel Amrouche ambaye sasa tumemtambulisha rasmi kwamba atakuwa ndio kocha wetu, na yeye kwa mujibu wa CV yake kimsingi amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 3, na hiyo tarehe 7 mwezi wa 3 ni leo. Kwa hiyo mnaelewa nini maana yake. Coach. Ya, asante sana. Kwa hiyo siku ya leo ni siku yenye baraka sana kwake. Ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania, serikali yetu katika kuhakikisha sekta hii inaendelea kufanya vizuri zaidi kila wakati, sasa imeamua kwa dhati kuwa wataalamu wenye ujuzi thabiti katika michezo mbalimbali wanapata fursa, na kwa kuanza serikali iko tayari kulisaidia shirikisho la mpira wa miguu nchini, yani TFF, katika kuendeleza soka nchini kwa kumlipa mshahara mwalimu wa timu ya taifa. Hiyo ndio sababu tuko hapa kumpokea mwalimu Adel Amrouche ambaye shirikisho hilo limempata. Hongereni sana TFF, na kumfanya kuwa mkuu wa benchi la ufundi la timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu, na kutangaza kwamba serikali italipia gharama za kocha huyu. Hii ni serikali ambayo iko makini, italipia gharama. Serikali imeridhia na ipo tayari kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana TFF kwa kweli kwa kufanya kazi nzuri sana ya kupata hawa expert, wataalamu wabobezi. Sina shaka na TFF kwamba kabla ya kufanya uamuzi wa kumchukua mwalimu huyu, kwa kweli mmejiridhisha vya kutosha na uwezo wake pamoja na uzoefu alionao kama ulivyosema kwenye CV yake kwamba yuko vizuri katika kufundisha mpira wa miguu na hasa uzoefu wa kufundisha mpira barani Afrika. Maana unaweza ukajua lakini ukawa hujajua kufundisha mpira barani Afrika. Lakini yeye wote tumemsikia anasema anajua hadi kule wapi kule kwenye nini zile hiyo hiyo. Yeye yuko vizuri. Yaani hata tukisema kuna masuala haya, yuko vizuri. Kwa hiyo hongera sana Bwana Adel, hongera sana. Kwa hiyo ndugu wana michezo na Watanzania wenzangu, kwa kweli nimetazama vizuri CV yake. Nilichogundua ni kwamba imeshiba, imeshiba. Yuko vizuri, atatusaidia, ni imani yangu atazisaidia vizuri timu zetu za taifa za mpira wa miguu na kuhakikisha kuwa tunafika mbali katika malengo tuliyojiwekea kama nchi. Lazima twende huko malengo ya kimataifa, lazima. Kwenye World Cup huko tukidhamiria, ndugu zangu, inawezekana. Mbona wengine wanaweza? Hata hivyo, pamoja na serikali kusaidia katika kuhakikisha stahili za mwalimu huyu zinapatikana tena kwa wakati, niwatakie TFF kumpa ushirikiano mzuri wa kutosha ili aweze kutekeleza majukumu yake vizuri, na sisi tubaki kumdai yeye matunda ya kazi yake. Sisi tufanye wajibu wetu na yeye afanye wajibu wake.